Naam.
Kati ya Mungu na binadamu anayekufa nani?
Naam. Anayekufa. Anayekufa binadamu.
Kwa nini afe?
Kwa nini binadamu afe? Hiyo ni amri ya Mungu.
Ndio maana. Kwa hiyo ukiona binadamu kafa, unajua hiyo ni amri ya nani?
Ya Mungu.
Yesu alikufa.
Yesu katundikwa msalabani.
Sijaweza kutungikwa. Alikufa.
Na akafa kulingana na maandiko.
Alikufa kwa amri ya nani?
Kwa amri ya nani? Kwa amri yake mwenyewe.
Huyo, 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 huyo.
Andiko basi.
Pisha, pisha, pisha.
Kumi, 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 kumi na saba.
Subiri kwanza, subiri kwanza, subiri.
Wacha basi nitoe maandiko usilete wasiwasi.
Ngoja kwanza, subiri kwanza. Subiri kwanza. Wewe unanielewa mimi?
Ha?
Unajua mimi kama wale wacheza draft, mimi sijui kucheza.
Ha?
Sijui kucheza draft mimi. Wanapeleka kete hivi, mwingine unaona akwepa hivi na. Sasa mimi lazima unielewe. Nasema hivi.
Naam.
Sikiliza tena swali la kuuliza.
Naam.
Kati ya Mungu na binadamu anayekufa nani?
Binadamu.
Sawa kabisa. Yesu alikufa.
Yesu alikufa. Yesu alikufa.
Alikufa. Sasa jibu swali B. Wakati Yesu anakufa, alikufa akiwa Mungu au alikufa akiwa binadamu?
Naam. Alikufa akiwa Mungu ama alikufa akiwa binadamu? Hapo niko na haya ngoja.
Sio haya. Wewe hebu sijakuuliza haya. Mimi nimekuuliza haya. Nauliza hivi.